Wakati kama huu tunahitaji silaha za Mungu kwa ukuaji wa familia zetu, kusaidia kusimama wakati wa siku za uovu. Kanisa la Mungu Kimataifa la kuletea silaha za Mungu, kipindi cha ufahamu wa Biblia, maandiko matakatifu. Karibu mtazamaji wangu tena wa kipindi chako kipendacho cha Silaha za Bwana. Ni kipindi ambacho tumeamua kuwa na msururu wa mafundisho fulani ambayo kidogo ni tofauti na yale tumekuwa tukifundisha ama watu wanavyofundisha, maana tunafuata maandiko ndani ya Biblia. Na ningependa kwamba uweze kuwa kama Waberoya, watu ambao walikuwa wanapenda kuchunguza maandiko wakati wote. Na ramani ambayo tumepewa peke yake ni Biblia. Dunia mzima, makanisa yote yale ambayo unayafahamu yanatumia Biblia. Shida ni kwamba utafsiri umekuwa tofauti kulingana na mafundisho waliyoyapata, na kazi yetu ni kuweza kuyaweka bayana na wazi jinsi ambavyo yanavyoandikwa na yanavyotakiwa kuwa ndani ya Biblia. Leo hii nataka nikuletee mafundisho ambayo pia ni ya kipekee sana, maana nataka nizungumze juu ya kuabudu mwanadamu. Unajua, kuabudu ni jambo la muhimu sana. Tangia mwanzo Mungu aliumba dunia akasema yeye peke yake ndiye anafaa kuabudiwa. Na baada ya kusema hivyo, alimaanisha kile alichokuwa anakisema, akarejelea jambo hilo hilo kwenye amri zake ambazo alipatia Musa katika mlima wa Sinai. Na nataka niseme jambo ambalo alilisema kwamba katika amri yake ya kwanza katika Kutoka 20 fungu lake ni la kwanza na pili, anasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine, usiabudu mungu yengine yoyote ila yeye peke yake. Anaendelea kusema kwamba usijifanyie sanamu, lakini nataka nisome hiyo ingine, eti usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo usiabudu kitu chochote, mwanadamu yoyote, maana yeye peke yake ndiye anafaa kuabudiwa. Nimeruka hiyo ya nne kwa sababu nitairejelea katika vile watu wengi wametengeneza sanamu, hata wanainamia sanamu, wanaabudu sanamu. Watu wengi wamebeba hata misalaba. Yaani misalaba, hata unashangaa misalaba inapatikana makaburini. Wewe unabeba msalaba wa nini? Na hata unajua chanzo cha msalaba ulikuwa ni nini? Ndio jambo ambalo nataka tufuatilie na tulichunguze vizuri na tusaidiane wandugu, kwa sababu mambo ninayozungumza sio mambo ya mzaha, ni mambo ya uhai na kifo, na ndivyo maandiko yanatuambia. Kwa hiyo tunapozungumzia mambo ya kuabudu, shetani tayari ameingilia kuabudu na amefanya watu waabudiwe pia. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 fungu lake Wathesalonike wa pili 2 fungu lake ni la 4, anasema jambo hili. Nimelisoma fungu hili wakati fulani, lakini nataka tena nilirudie kusudi tuelewe vizuri. Anasema kwamba yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Yaani yeye anataka awe ndio zaidi, awe juu zaidi ya kile kiitwacho Mungu. Na anazidi kusema kwamba ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu. Yeye alitaka aabudiwe, akae kwenye kiti cha enzi. Huyu ndio mpingamizi. Na uelewe jambo moja, huyu huyu ambaye tunamuelewa na ni shetani na ni ibilisi, alimjaribu mpaka Yesu Kristo, Yeshua Masihi, aliweza kumpeleka kumjaribu na akamwambia kitu kimoja, kwamba nitakupa urithi wote huu, falme hizi zote nitakupatia, lakini nataka unifanyie jambo moja, uniinamie. Yaani amwabudu.
Na hiyo inapatikana katika kitabu cha Mathayo 4 fungu lake la 10. Alafu nataka usikie jinsi ambavyo ameambiwa katika fungu hilo la 10. Akasema hivi, akamwambia, ndipo Yesu alimwambia wakati alimwambia kwamba, na wacha nisome ingine mahali ambapo Ibilisi anataka aweze kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, katika fungu la 8 hilo, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Sijui kama alikuwa anaelewa anazungumza na nani. Anamwambia nitakupa falme hizi zote na utajiri huu wote, kitu ambacho unatakiwa kufanya tu ni kunisujudia na kuniinamia, uniabudu. Yesu akamjibu, ndipo Yesu akamjibu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Maandiko yameandikwa, na aliweza kunukuu kutoka kitabu cha Mwanzo Kutoka. Hakuna mtu mwingine ambaye anafaa kuabudiwa ila Mungu mwenyewe. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo kidogo watu wengi hawalifahamu. Kuabudu ni kwamba wewe unamweka mtu mwingine juu zaidi au kitu fulani kinakuwa zaidi ya Mungu. Kama ni kuenda kanisani kumwabudu Mungu na unapenda mpira zaidi, utaamua kuenda kwenye mpira uache kuenda kanisani. Kuna watu wengi wanaabudu watoto wao, wengine wanaabudu kazi zao, wengine wanaabudu wake wao, wengine waume wao. Ndio shida tulio nayo. Maandiko yanasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Na ndivyo shetani akatoka akiwa ameghadhabika sana, maana hakufaulu kila alichokuwa anakitaka. Ndio maana akaamua sasa, nitaingia kwa binadamu kama kiburi, ndio nijifanye kwamba hawa pia waanze kuabudiwa. Ndio maana unaona watu wengi wanaabudu wachungaji wao. Mchungaji akija kanisani, unaona kila mtu anasimama, yaani wanamuona kama wanamuita majina makubwa makubwa. Watu wanataka waitwe majina ya sifa, na hata sifa zingine wanazotumia sio za mwanadamu, bali ni zake Mwenyezi Mungu. Hebu angalia jambo hili, nitafikia hapo kwenye sifa hizo, lakini nataka tuangalie katika sehemu hiyo ambayo inasema kwamba usiwe na miungu mingine, lakini nataka nizungumze juu ya Yeremia 25. Yeremia 25 anazungumzia juu ya maneno hayo hayo ya kutokuwa na miungu mingine wa kuweza kuabudiwa, sababu yeye akutengeneza mwanadamu mwingine, hata hutakiwi kuabudu jua na vile vitu vyombo ambavyo ameviumba. Yeremia 25 anasema hivi, 25 fungu lake ni la 6, anasema, sikiliza vizuri, wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Msikasirishe Mungu. Tumemkasirisha Mungu. Elewa kwamba tunamkasirisha namna gani tunapoabudu vile vitu ambavyo aliviumba. Watu wanachonga sanamu, wameweka kwenye nyumba zao. Unashangaa sana, watu waliosoma kabisa wameweka picha hata ya Yesu. Nani alimuona Yesu akaweka picha kama sio hiyo? Hiyo sio sanamu ambayo umeweka kwenye nyumba yako. Nikija leo kwa nyumba yako, nitaangalia ukutani, nitakapomuona picha ya Yesu, na hata ule sio Yesu, ule ni mtu ambaye alikuwa anafanya filamu, na hata ametokea akisema kwamba nisipate, msiniabudu mimi. Amekataa jambo hilo, amekuwa akilizungumzia hivi karibuni, maana alikuwa tu ni mwigizaji wa filamu, na watu wanafikiri ndiye yeye Yesu. Wametundika hiyo sanamu kwenye kuta zao, wengine wamechonga sanamu kama hizo, unawapata wanaenda wanainamia mbele ya sanamu hizo. Yaani ni jambo la ajabu sana ukiliona, na ndilo linalomkasirisha Mungu. Mungu anasema ninakasirishwa na maneno kama hayo.
Hebu turudie katika kitabu kile cha Kutoka 20, tuone Kutoka 20 inazungumzia jambo gani. Hilo hilo fungu la ngapi? Fungu la 3. Anasema hivi, fungu la 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni wala maji, kilichoko chini ya maji, chini duniani, wala kilichoko majini chini ya dunia. Anasema usijichongee, usiwe na mawazo kwamba unachonga jua, unachonga mwezi, unachonga sanamu, samaki, unachonga nyoka, unamweka pale, unachonga ng'ombe, yaani watu wametengeneza vitu vya namna fulani ambavyo wameweka mbele yao. Na kando na kuchonga vitu vya namna hiyo, anazidisha akisema kwamba usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninawapatilizia wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 na cha wanichukiao. Ndugu yangu na dada yangu, ombi langu moja ni kwamba tuna mmoja tu wa kuabudiwa na tuna njia moja tu ya kuabudu, na njia ya kuabudu ni njia ya moyo, ni njia ya ndani ndani. Watu wamekuwa wakiabudu kiinje nje, wanataka kuonyesha dunia ndio wanaojua kuabudu. Wanapiga makelele, wanaenda kwenye manjia panda, wanajionyesha jinsi ambavyo wanajua kuabudu Mungu. Lakini njia moja ya kumwabudu imeandikwa kwenye maandiko, sio ya kupiga kelele. Hebu kumbuka wakati wa Eliya na wale na manabii wa uongo wa Baali. Eliya alianza kuwakejeli akiwaambia labda Mungu huyo amelala, pigeni kelele. Wakaanza kupiga kelele kwa sauti kubwa. Na sasa hivi utapita kwenye mabarabara, kwenye makanisa, watu wameweka sauti kubwa na hata hawawezi kuelewana. Yaani ni mvurugo tu ulioko ndani ya kanisa. Na Mungu, Biblia imeandikwa vizuri, lazima kuwe na utaratibu fulani. Mtu mmoja akiomba, mwingine anafanya jambo fulani, kuendelea. Tunamwabudu nani? Kweli tunamfahamu nani tunayemwabudu? Ndio swali ambalo ni kubwa zaidi. Shetani amejipenyeza, amejiingisha ndani, na ndiye tunayemwabudu. Na tunashangaa kabisa ukiona dunia mzima inaabudu mtu ambaye haimjui kabisa. Hebu tuendelee kidogo kwa fungu ambalo liko hapa, uabudu wa kweli, na Yohana 23, maana watu wengi wanafikiri wanamwabudu na hata wajui wanamwabudu nani. Yohana 4 fungu lake la 23, ninaweza anzia 21 kusudi tuweze kuelewa zaidi. Yohana 4 fungu lake ni la 20 na ngapi? 23 hapo inasema nini? 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Sasa nani wanaozungumza hapa? Kuna wale wanasema mnaabudu msichokijua na sisi tunaabudu tunachokijua. Swali, wewe unaabudu unachokijua ama unaabudu nani? Maana maandiko yametuambia namna ya kuabudu na nani aabudiwe. Basi inasema 23, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi wataabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Wale wanaabudu kwa mambo mawili makubwa, wanaabudu kwa roho na wanaabudu kwa kweli. Wewe unaabudu nani? Unataka kujionyesha kwa binadamu unajua kuabudu ama namna gani? Kwa sababu inasema utaabudu kwa kweli. Kweli inapatikana wapi? Katika maandiko. Na ina mifano mingi sana ya namna ya kuabudu. Na unaabudu kwa nini? Kwa roho. Kwa roho inamaanisha kwamba sio kujionyesha, ni jambo ambalo linatokana kutoka ndani. Tunaambiwa hawa ndio wanaotafutwa, ambao ndio waabudu halali, waabudu wa kweli, wamwabuduo Kwa roho na kweli. Lakini hebu sikiliza jambo lingine hapa, kwa sababu watu wengi wameamua kwamba wanaabudu sanamu, na kati ya sanamu ambazo zinaabudiwa ni misalaba. Niliwaambia narudia jambo hilo, maana misalaba hii ni vyombo ambavyo vimechongwa na mwanadamu. Mwanadamu amechonga chombo cha chuma, akatengeneza cha mbao, wengine hata wanakining'inia, wanabeba misalaba likubwa, wanatembea nalo, maana Biblia imeandikwa kwamba bebeni misalaba yenu. Hawaelewi kwamba kuna tafsiri ambazo zimebadilika, na jambo la misalaba ni kubeba mzigo wako wewe mwenyewe, shida yako utaibeba mwenyewe. Tunapoangalia andiko hili, tunaangalia kwamba imeandikwa msalaba, lakini msalaba chanzo chake ni wapi? Msalaba haukuwepo kwenye maandiko. Yesu hakuangikwa msalabani, aliangikwa kwenye mti. Na jambo hili la kuangikwa limetokana na Agano la Kale, na hata wakati fulani mimi huwa sipendi kusema Agano la Kale, maana agano ni moja tu, lakini nataka niseme kwamba imetokana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Linazungumzia kuhusu yule ambaye alikuwa amekosea kabisa, anapewa kipato cha kuangikwa kwenye mti, na mwili wake ulikuwa ustahili kulala kwenye mti usiku kucha. Kwa hiyo walikuwa wanautoa. Nataka niseme hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maana uelewe chanzo cha msalaba ni wapi. Maana watu wamefanya chombo hiki cha msalaba kuwa chombo cha kuabudu. Hata wengine wamekiweka mbele ya kanisa yao, utaona msalaba mkubwa. Na tumeambiwa tusijichongee sanamu, na ndio wanaangalia, wanaamini kabisa. Watu wanapigia magoti msalaba, mbao ambayo ukigonga itaanguka na haiwezi simama. Wameweka Yesu eti kwenye ile tunaita, wamechonga mtu ambaye hana nguo. Wewe unaweza kutembeza baba yako uchi kila wakati, unaonyesha dunia mzima, na hata yule ambaye wamechonga ukimwangalia unashangaa, kwa kweli hawa wana akili timamu na wanabeba kabisa na wamesoma. Na wewe unafuata, unaenda kanisani humo kufanya nini? Na tumefundishwa namna ya kuweza kuabudu. Mtu kabisa na uzima wake, mama na uzima wake, anaenda mbele ya kuabudu sanamu, chombo ambacho akistahili kabisa, ndio unaenda kuinamia. Hebu tuangalie jambo hili ambalo nazungumzia, mambo ya Kutoka 21 fungu lake na 20 na Kutoka 21, 21 ndio hiyo, alafu tuone fungu lake ni la 22 na 3. Sikiliza, anasema hivi: akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti. Akauawa, akatundikwa juu ya nini? Yaani kama mtu alikuwa amepaswa, amefanya makosa na amehukumiwa kifo, kuuawa, alikuwa anatundikwa kwenye mti. Biblia haijaandikwa kwenye msalaba. Labda walikosea, wangebadilisha yote waliokuwa wanabadilisha, lakini mbona hili wakasahau kidogo? Maana Mungu kuna vitu anaweka kusudi mtu aweze kugundua kwamba kuna watu walibadilisha jambo fulani. Anasema kwamba akaangikwa msalaba, akaangikwa kwenye mti. Na kuangikwa kwenye mti, mwili hauruhusiwi kulala. Hebu sikiliza vile anasema fungu la 23. 23 anasema mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Hawajasema juu ya msalaba, amesema juu ya nini? Ya mti, kwa sababu unaleta laana kwenye udongo ule. Kwa hiyo tumeelewa kwamba wakati wa zamani walikuwa wanaangika mtu juu ya mti kwa sababu ya kosa alilolifanya na ambaye alikuwa anastahili kifo. Hebu tuangalie nini kimetokea hapa wakati wa Yesu Kristo, naye wakati walitaka aliangikwa wapi? Katika kitabu cha Matendo 5 Fungu lake la 30, kuna jambo labda hujalisoma hili, nataka ulisome. Mungu wa baba zetu, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkamtundika katika mti. Alitundikwa kwenye nini? Kwenye mti. Kwa hiyo ndio nataka uweze kuangalia jambo hili kwa undani zaidi. Mambo ya msalaba ni kuongeza maandiko, Biblia fulani zimeongeza juu ya msalaba. Nataka uende uchunguze chimbuko la msalaba lilikuwa lipi, na msalaba uliwekwa namna gani, ulikuja kujaje. Lakini hebu kabla sijamaliza, nataka nisome kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 2 fungu lake lina 24. Kuna jambo pia inazungumzia hapo, inasema kwamba yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa hiyo ni juu ya mti ndiye akazichukua dhambi zetu zote. Ninasisitiza hili kwa sababu watu wamefanya misalaba kuwa vyombo vya kuabudu, symbols of worship, na wanaamua kwamba hata wamechukua hata msalaba wa dhahabu, wengine wameweka kwenye masikio, wengine wameweka kwenye kifuani, wengine hata wanaweka kwenye magari yao mbele hiyo misalaba. Wanafikiri kwamba misalaba itaweza kuwaokoa. Anayeokoa ni Yesu Kristo peke yake. Amesema msichongee sanamu ya kitu chochote kilichoko duniani, majini wala mbinguni, maana huwa anakasirika na vitu vya namna hiyo. Wewe unaposoma Biblia yako umebeba na unaona imekatazwa, kwa nini kwa kweli uende kinyume na mambo kama hayo? Mazuri tu, hayana pingamizi, wameambiwa usifanye hivyo. Ndio maana nimekuja mbele zako siku ya leo, japo itaonekana kwamba ninakuingilia sana, sikuingilii, ni maandiko. Na ukumbuke maandiko haya yameandikwa kwa sababu katika kitabu cha Timotheo wa pili, nataka nisome Timotheo wa pili 3:16. Kuna sababu maandiko haya yameandikwa. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Mafundisho ya nini? Hebu sikiliza vizuri. Na kuwaonya watu makosa yao, na kuwaongoza na kuwaadhibisha katika haki. Kwa hiyo andiko ambalo limo humu ndani, ambao unaamini ni pumzi yake Mwenyezi Mungu, linakuonya leo, linakusonda kidole na linakuambia kwamba amri ya pili inasema usijichongee sanamu ya kitu chochote kilichoko duniani wala mbinguni, ukakiabudu, ukakiinamia. Wewe utakuwa mtu wa namna gani baada hata ya kusoma maneno haya, na bado utaenda kujichongea sanamu? Utaenda dukani ununue kichombo ambacho kimetengenezwa kwa sababu ni dhahabu, uweke kama mkufu na unaweka mbele. Na uelewe hiyo ni kuabudu shetani, maana yeye ndiye anakuambia usiabudu Mungu, abudu shetani, ama ni abudu kwa namna hii. Maana alifukuzwa kutoka mbinguni na akaambiwa hakuna nafasi yake pale. Ndio maana anakutumia wewe aweze kukunasa, na kwa kweli amekunasa. Kwa nini amekunasa? Amekunasa kwa sababu wewe hutaki kutii maagizo yake. Msalaba unapatikana makaburini. Yaani jambo tu la rahisi namna hiyo. Ukiona msalaba unajua kuna maiti hapo. Sasa wewe unapovaa msalaba inamaanisha wewe ni maiti. Na kwa nini unapumua? Na unapoenda kanisa ambalo limewekwa msalaba mkubwa, inamaanisha kuna maiti, wafu wamo ndani. Na wafu hawaongei, hawasikii. Ndio maana kumbe watu wakifundishwa hawaelewi, maana tayari wameshajiua baada ya kuvaa hiyo mikufu. Na hebu angalia zaidi wale wanaovaa mikufu ni wale waimbaji wa hizi nyimbo za dunia, wale wamejichora mwili mzima, Wengine hata wamejichora sanamu hizo, na hao hao ndio unataka ufanane nao. Kwa nini unataka ufanane na watu wa dunia? Na maandiko yanasema msifanye nini? Katika Warumi 12, nitasoma hii Warumi 12, fungu lake ni la pili. Inasema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Nataka kusema nini? Watu wengi tunaiga vitu vya dunia. Unaona mtu amenunua mkufu ambao una msalaba na wewe unavalia tu. Unaona mtu amejichora mwilini na wewe unafanya hivyo na hujui sababu. Hebu tutafute chimbuko la kila kitu. Chimbuko la msalaba limetokana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Constantine. Constantine alipokuwa anaenda vitani, akaona kwamba ni ndoto, ameona kitu kama msalaba. Na alipoona huo msalaba, na unajua Constantine alikuwa hata sio Mkatoliki, hata hakubatizwa, lakini alikuwa ni kiongozi ambaye anaheshimika katika Wakatoliki. Ndiye amebadilisha mambo mengi sana. Aliunganisha serikali na kanisa kusudi aweze kutawala kwa urahisi. Na yeye ndiye ameongeza huyo msalaba. Naomba leo hii uende uangalie chanzo cha msalaba kwenye Google yako. Baadaye utaniandikia uniambie imeanzia wapi na ni kwa nini utumie. Makanisa mengine hata yameweka misalaba inaangalia chini na inajulikana maana yake. Kwa hiyo ningeomba uweze kujua unamwabudu nani na kwa namna gani unamwabudu. Ukitaka kuendelea kusikiliza mafundisho yetu ambao nakusihi uende kwenye tovuti yetu www.cgi.org, utapata ya mafundisho. Na leo hii mimi nilikuwa msimulizi wako Mchungaji Robert Onsando. Mungu awabariki sana.